Jeshi la Kujenga Taifa JKT limeandaa mkakati wa kuwajengea uwezo wa kujitegemea watoto waishio katika makao ya watoto nchini kwa kuwafundisha stadi za kazi zitakazowawezesha kufanya uzalishaji ili kuondokana na idadi ya vijana tegemezi wanaoishia kujihusisha na vitendo viovu. Hayo yamesemwa na mkuu wa tawi la utawala JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena alipotembelea makao ya taifa ya watoto Kikombo jijini Dodoma kwa lengo la kukabidhi msaada wa chakula kwa watoto waishio katika makao hayo, ikiwa ni wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Jeshi la Kujenga Taifa, nyote mnafahamu, lina majukumu ya malezi ya vijana, majukumu ya uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa. Na wale vijana tunaowalea walikuwa wadogo wadogo kama vijana walioko hapa. Tumeambiwa kuna vijana 131 wakiwa watoto wa kike na wakiwa watoto wa kiume. Miongoni mwao na wenyewe watakuja Jeshi la Kujenga Taifa, watapewa mafunzo ya malezi, watapewa mafunzo ya ufundi stadi, kazi za maisha pamoja na kazi za mikono. Na tumeambiwa kwa shughuli za ujasiriamali. Hata kule Jeshi la Kujenga Taifa tunazo shughuli za namna hiyo. Kwa hiyo tutapokea kijiti kutoka hapa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanatengenezewa mazingira mazuri ya kuweza kujitegemea na kuweza kutoa mchango mkubwa katika taifa letu hili la Tanzania. Sasa katika shughuli za malezi ya vijana, wale vijana wanahusishwa moja kwa moja katika uzalishaji mali, na eneo mojawapo ni eneo la uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo JKT tunalima mahindi, tunalima mchele, tunalima maharagwe, tunalima alizeti, tuna mazao mbalimbali ambayo tunalima, mboga mboga, lakini pia tunafuga ng'ombe, mbuzi, kuku, tunafuga samaki. Kwa hiyo tunafanya shughuli za uzalishaji ambazo zinafanywa na vijana wetu wa Kitanzania. Sasa tunapovuna wanakula vijana wao wenyewe. Sasa safari hii tukasema hapana, tumevuna na katika tulichovuna basi twende tukashiriki na watoto wenzetu ambao wako kwenye kituo kilichoko hapa Kikombo jijini Dodoma. Na ikumbukwe kwamba Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1963. Inapofika tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2023, yani mwaka huu, wiki ijayo, JKT litakuwa linatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Sasa kuelekea miaka 60 tunajivunia mafanikio mengi sana kwenye upande wa malezi ya vijana, upande wa uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa. Sasa kuelekea miaka hiyo tumevuna kama nilivyosema, basi tukasema sehemu ya mavuno watakula vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini mavuno mengine waje wale watoto walioko hapa. Kwa hiyo wale vijana walioko kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Ujio wa Jeshi la Kujenga Taifa katika makao ya taifa ya Kikombo kwetu sisi imekuwa ni faraja, kwa sababu kwanza wamekuja na zawadi ambayo ni mahitaji muhimu kwa watoto tunaowalea hapa. Makao ya Taifa ya Kikombo tunalea watoto 131 na kikio ni kituo kikiwa na uwezo wa kulea watoto 250 ikiwa katika full capacity. Kwa hiyo mimi labda nitoe wito kwa jamii nyingine waige mfano kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitoa kwa ajili ya kuhudumia hii jamii ya Watanzania inayolelewa hapa. Kwa ni jambo ambalo ni la faraja hata kwa watoto, kwa sababu ujio wa Jeshi la Kujenga Taifa umetengeneza funzo kwa watoto wetu, kwanza kupata kuelewa kwamba kuna wazalendo ambao wanazalisha kwa ajili ya Watanzania wengine wenye uhitaji kama watoto walioko hapa. Kwa hiyo wito wangu ni kuomba jamii nzima ya Watanzania kukumbuka kwa kufanya kama kila ambacho Jeshi la Kujenga Taifa limefanya kwa ajili ya watoto. Si kwa ajili ya watoto tu walioko hapa Kikombo, lakini kwa jamii yote ya watoto inayolelewa katika makao mbalimbali hapa nchini. Bali ya makao ya watoto vile vile kuna vituo vinavyolea wazee, kuna watoto walio katika mahabusu, lakini wote hao ni wahitaji, ni kundi ambalo linahitaji msaada kwa jamii.